Yaani ajipange sana sana, atakutafuta mno. We na vile unavyofanyaga. Eh, najua saizi ni mapema, yaani nataka nijiandae hapa, nije huko, yaani tushinde wote siku nzima. Mm. Ah, huyu mzee mmoja tu huyu ana lolote. Ehe, yaani unajua wewe ulichomzidi mume wangu kitu kimoja, yaani huyu sijui ananiogopa, sijui ananionea huruma, yaani kama mzee kalala, damu imepoa, ila wewe sasa eh. Yaani unafanya kama unanikomoa, ila haunikomoi, mi ndo naenjoy. Ah, kabisa. Yaani nakuja muda so mrefu sasa hivi nakuja. Kiukweli wewe ndo kiboko yangu, hakuna mtu mwingine yoyote, wewe ni kiboko.
Mke wangu bwana, yaani kiboko aache kuishi majini.
Yake. Kwa hiyo alikuwa ameniomba niende kidogo nikamsaidie baadhi ya mambo pale kuandaandaa nini. Kwa hiyo ameniambia mimi ndo kiboko yake, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote bila mimi. Ndio maana ukakutana na hizi mada za kiboko kiboko hapo.
Ndo jina kiboko likaingilia hapo. Sawa. Sasa mimi nikuombe kitu, hii safari ivunje. Kama nilivyokuambia, najisikia vibaya, mimi naumwa, kwa hiyo huwezi ukaondoka ukaniacha mimi peke yangu na mdogo wangu, itakuwa sio picha nzuri.
Ah, lakini mume wangu, unajua kitu kimoja, yaani yule ni rafiki yangu na amenisisitiza sana niende, kwa hiyo nisipoenda nitamwangusha, kiukweli nitamwangusha sana.
Hivi mke wangu, unajali sana rafiki au unajali sana birthday kuliko mimi, wakati nimekuambia ninajisikia vibaya, naumwa? Kwa hiyo rafiki ni bora zaidi kuliko mimi.
Wewe ni bora kwa sababu ni mume, utabaki kwenye nafasi yako, na yule ni rafiki.
Hey, njoo mara moja.
Sawa.
Marahaba. Za shule?
Salama, sijui wewe.
Hivi naomba tuulizane maswali kidogo. Tafakari, nimeona inawezekana tunakupeleka shule, lakini wewe una kitu kingine unachokifikiria. Ndio maana nimekuuliza, unahisi una uhitaji zaidi wa elimu? Na.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona masuala ya shule kwanza tuachane nayo, nitafute kitu chingine cha kufanya.
Mm-hmm. Kwa hiyo masuala ya shule.
Sasa sikiliza, kakako anajisikia vibaya, kwa hakikisha unamaliza hapa haraka, unaandaa chakula mapema. Umesikia?
Maana leo hatoki.
Hawezi kutoka, anajisikia vibaya. Mwangusha rafiki yangu. Kiukweli natamani kukaa, lakini sasa yani nitakuwa sijamfanyia haki.
Yaani ninachojiuliza kitu kimoja, ubora wangu mimi na ubora wa rafiki. Yaani kwamba mimi sina thamani, lakini rafiki yako ndio yuko bora zaidi, na hiyo birthday yake ndio maana yake.
Halo. Niambie. Niambie mpenzi wangu. Sawa, sasa sikia, mi kuna habari njema nataka nje kukupa.
Mimi sijasema hivyo, na hilo swala tulikuwa tumeshaliongelea, lakini
Tulishayaongea, lakini jua kabisa kwamba hizo safari zako mimi nimezipinga, lakini wewe unajaribu kulazimisha.
Yeah.
Hivi ninapozungumza sitaki nyumba ibaki peke yake, wewe unanielewa? Wewe ukitoka, mimi nimetoka, wifi yako katoka, nyumba inabaki na nani?
Nafunga mlango jamani.
Wewe una akili kweli wewe? Hatumeanza lini hayo ya kufunga mlango? Sikiliza. Usitaki kunitibua. Ninachosema hivi, nyumba isibaki peke yake. Unatakiwa utusubiri mpaka tunarudi. Nimemaliza. Sasa ondoka, halafu nirudi hapa ni.
Niambie mpenzi wangu. Sawa, sasa sikia, mi kuna habari njema nataka nije kukupa. Nahisi kabisa ili itakufurahisha. Ah. Basi nikukute, sitaki uende kokote ukanigandisha gandisha. Basi sawa. Nikukute sasa, mimi sitaki kugandishwa gandishwa hapo. Haya bwana, najua sasa kwani sijui. Mm. Naelewa vizuri tu. Haya.
Ah, sie mimi natoka,
Mhm.
sitaki nyumba ikae peke yake. Sasa sitaki utoke, umenielewa?
Kaka, kaka.
Mhm.
Ah, mi nilikuwa namalizia hapa kupika. Nilikuwa nataka niende kwa rafiki yangu, kuna kazi tunaenda kumalizia.
Hivi ninapozungumza sitaki nyumba ibaki peke yake, unanielewa? Wewe ukitoka, mimi nimetoka, wifi yako katoka, nyumba inabaki na nani?
Tunafunga mlango.
Wewe una akili kweli wewe? Hatulianza lini hayo ya kufunga mlango? Usitaki kunitibua. Ninachosema hivi, nyumba isibaki peke yake. Unatakiwa utusubiri mpaka tunarudi. Nimemaliza. Sasa ondoka, halafu nirudi hapa nikukose.
Ah. Sasa mimi na nyumba jamani, mimi na nyumba, mimi ndo nimekuwa mke wake hapa Nyeki. Ah, yaani mimi naboeka kama nini, yaani mimi na mambo yangu. Ah. Tagere tatoka kwenye.
तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण आए, कुछ कुछ होता
Unajua nini? Yaani hapo ninapokuangalia nashindwa kuelewa kwamba nianzie wapi, nianzie juu au nianzie chini. Maana pote ni mtamu.
Anzia popote.
है।
Acha we.
Ngoja.
Nini sasa?
Nimekumisi. Nimekumisi sana kiukweli.
Unishindi mimi.
Nimekumisi kiukweli. Sana, sana. Yaani pale nilipokuwa naongea na simu nilikuwa naona kama nachelewa.
Acha bwana.
Hapo sasa unavyonishikaga hivyo. Mama yangu, yaani unazidi kuniua.
Nikwambie kitu. Yaani nilivyokushika tu hivi. Turubai imesimama kwa mguu mmoja.
Ngoja basi.
Nini sasa?
Si unajua sijaoga. Ngoja nikaoge kwanza, sawa?
Chap chap basi.
Au tukaoge wote?
Ah, tukioga wote tutachelewa bwana. Chap chap nenda.
Mnaoga wote?
Ah, nenda bwana wewe, faster faster.
Nakuja.
Niambie.
Safi vipi?
Safi zako.
Safi tu za huko kwenu.
Huko kwema, japo sio kwema sana. Najisikia kidogo hovyo hovyo. Nikasema nije nishinde kwa shemeji yangu hapa, nipate na vile vijuisi vyangu, sijui mama gani anauza mtaani hapa. Ni relax, maana unamjua shoga yake tuna mambo mengi yule. Eh.
Kwema lakini huko.
Nashukuru kwema, lakini mimi binafsi najisikia homa tu. Nilikuwa kazini, nimeomba ruksa ya kuja kupumzika. Sasa nafika nyumbani naona mtu yeye yuko busy busy tu, nikamwambia hapa niende kwa shemeji yangu. Kwa hiyo nimekuja kwako hapa angalau nipate vile vijuisi vya yule mama yule. Yule mama sijui yupo, nije niburudike na wewe tuenjoy kutwa nzima ya leo nitakuwa hapa.
Aya, karibu shemeji yangu, jisikie nyumbani kabisa.
Sawa, haina tabu. Bye, hajambo.
Karibu nyumbani she.
Asante.
Ah, karibu.
Nimekaribia.
Jisikie uko nyumbani.
Uko mbali.
Mbali.
Na hii hali naye Sikia basi najisikia huru nikalala.
Ah, hamna, nisamee mpenzi wangu. Yaani hapa nyumbani hakuna mtu yoyote. Alafu kaka kaniambia nisitoke mpaka yeye arudi. Kwa hiyo mimi hapa nasubiri yoyote atakayewahi kurudi, mimi namwacha, mimi nakuja. Ah. Ndiyo, mimi nimeshajiandaa. Sawa, haijalishi mchana usiku wala nini, yaani mimi vyovyote nitakuja. Basi sawa, nakupenda. Ah. Mimi hawa watu hata sijui wapoje. Naona niache mimi mwenyewe, mimi na mambo yangu. Nimemisi mpenzi wangu kama nataka niende. Ah.
Asante, lakini naamini niko kwa shemeji yangu hapa, nimekuja leo kupumzika, nizungumze na wewe, tucheke, tufurahi. Nadhani furaha nazungumzia za juisi.
Usijali.
Asante.
Basi ngoja mimi nikakufuatie hizo juisi.
Nami nitafurahi.
Aya.
Mtandi, mi nipo kwa Beka. Ehe, sasa sikia. Kama shemeji yako akija hapo au akikupigia simu, nimwambie shemeji yako kwamba nakuja hapo kuna birthday yako. Kwa hiyo kama atakupigia simu au kuna chochote utamwambia mimi niko hapo.
Shoga yangu umeharibu. Hivi ninavyokuambia, shemeji yuko nyumbani na hapa nimetoka nimwambia naenda kufuata juisi dukani. Sasa inakuwaje?
Amekuja muda mrefu?
Sio muda mrefu.
Haya, wewe mzugezuge tu huko.
Sasa namzuga nini? Namzuga nini jamani yule mume wako?
Haya, ngoja nione nafanyaje hapa.
Sawa, lakini mimi hata sielewi nafanya nini yani. Haya, poa.
Mzugezuge tu.
Nini tena?
Ameenda kwa Mtandi.
Kwa hiyo kimetokea nini?
Mimi nimetoka nyumbani, nimemwaga naenda kwa Mtandi kuna birthday yake. Sasa sijui yeye kilichomnyanyua nyumbani mpaka kwa Mtandi kwenda kumuuliza kama nipo au sipo, sijui. Ama cha kufanya. Mimi natakiwa niende ili nikarekebishe, nikaweke ya mambo sawa.
Unamaanisha uende mdogo?
Sasa hivi inabidi niende nikaangalia mambo, yaani ni kifupi nikarekebishe.
Baby, sio kweli.
Sasa unadhani nitafanyaje?
Yaani kweli baby, tumetoka kote huko mpaka tumeingia humu ndani alafu kweli uondoke uniache hivi hivi kweli? Hivi unajua mimi najisikiaje nilivyokuwa karibu na wewe?
Mpenzi wangu, naweza nikaja hata kesho.
Nisikilize. Mimi nakuelewa sana. Lakini mimi naomba unisaidie kwenye hili. Kiukweli kabisa ukiondoka hapa mimi hivi hivi utakuwa umeniachia mzigo mkubwa sana.
Mimi natakiwa nikarekebishe. Yaani serious. Ninapozidi kuchelewa ndio mambo yanazidi kuwa mabaya.
Hapana. Mimi nimekumisi. Yaani nimekumisi vibaya mno. Ukiondoka hapa, yaani hata kidogo basi. Hata cha usicheke kweli. Kabisa, yaani unajua nini? Yaani mpaka maneno yanakata. Ni hata kimoja tu. Chap chap tu unaondoka tunaridhika. Haki ya Mungu. Usinifanyie hivyo. Unajua kabisa mimi ugonjwa wangu uko wapi jamani kweli hivi? Eh? Huu mzigo kweli hivi kweli jamani unakuja kunipa hivi. Ah, likienda likitokea balaa huko mimi si tutakuwa nimekosa kabisa. Umenielewa?
Mpaka wanakera yani. Jamani sasa warudi jamani, kweli mimi anachonifanyia hiki. Mimi hata ajui mtu akiwa na mambo yao.
You're a good soldier, choosing your battles.
Mimi sasa na mambo yangu, sasa niko kwenye mambo yangu na kweli.
Pick yourself up and dust yourself off, get back in the saddle.
Ah.
You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, you got it all, believe it. When you forget up, oh, oh, and if you forget up, hey, Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa, Samina,
Shemu.
Naam.
mina.
Hizi sasa ndo ninazozipenda mimi hizi.
Eti.
Hizi nazipenda sana hizo. Unajua kwetu kule hazipo kama hizo.
Aya.
Eh, na kule kwetu wanaziboronga boronga tu machafu.
Karibu shemu.
Asante. Eh.
Aya, kunywa hiyo hapo unaipenda wewe.
Ujue hawa wako kibiashara, wanajua wanachokifanya. Kule kwetu wanaboronga boronga tu.
Mm.
Eh, nzuri. Wanazipenda sana hizi.
Haya, jisivie shemeji.
Eti kama nilivyokuambia, leo niko hapa.
Mm.
Tutacheka, tutaongea yote, kama kuna biriani, kama kuna biriani ipikwe, ule ugali ule unaweka na vindimu kidogo, maradhi yangu. Kuna dagaa wale unajua wale.
Nishakuelewa.
Eh,
Aya, usijali. Tapika unachotaka.
nimeisha.
Hivi shemu, umesema bibi yuko nyumbani?
Ah, unajua Shem, sioni sababu ya kukuficha. Lakini pia sidhani kama wewe kuna kitu kufahamu. Najua unafahamu kila kitu. Ah, umetoka hapa ukiwa unaongea na simu pale nyuma. Nimekuja nimekusikiliza kila kitu. Nadhani unafahamu kwamba sasa hivi rafiki yako yuko wapi? Yuko kwa Beka. Uongo kweli? Usijisikie vibaya. Ah, mimi nafahamu kila kitu. Nimerudi nyumbani, nimemwambia mke wangu najisikia vibaya, naomba leo ubaki. Kanigomea, kaniambia rafiki yake ana birthday ambaye ni wewe. Wewe si ndo Mtandi? Kaniambia ana birthday. Lakini nimemfuatilia mke wangu mpaka anakofika. Kaenda kwa Beka. Sikuwa na sababu ya kumbugudhi. Inawezekana ile sehemu yeye ndo kapenda. Kwa nini ni mbugudhi? Mimi nimechukua maamuzi ya kuja kushinda kwako kama hivi.
Kwa hiyo binafsi moyo wangu umekufa ganzi. Sitaki kuyalazimisha mapenzi. Ni ngumu sana kulazimisha mapenzi kwa mtu ambaye ana fikra zingine. Yaani unalazimisha kitu ambacho mwenzio anapenda sehemu nyingine, ni ngumu sana. Sijajaliwa mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo nimemwacha afuate anachokitaka. Ila tuachane na hayo, kwa sababu hayo ni maisha yake na yeye ndo kaamua. Nina maswali mawili matatu kwako Bi Mtandi. Uko katika mahusiano?
Shemu, bora niseme hapana, kwa sababu nipo katika mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Mtu niliyokuwa naye mimi hana malengo ya kunioa na sidhani kama atanioa.
Kwa hiyo ni ile sogeza siku, kila mtu mwishowe anakuwa na mambo yake. Sawa, sasa hebu tuzungumze jambo. Binafsi mimi sina haja tena ya kuendelea kuwa na huyu mtu. Unajua maisha ni wewe. Maisha hupangiwi. Kwenye maamuzi yoyote huwa mtu anachukua muhusika, na si muhusika mwingine kumpangia mtu maisha. Na kama nilivyokuambia mwanzo, huyu tena kwenye moyo wangu hayupo. Nataka kuachana naye kabisa. Sasa binafsi mimi siwezi kuishi, nishazoea kukaa na mke, siwezi kuishi bila mke. Usinifikirie vibaya. Haya ninayoyachukua ni maamuzi yaliyonyooka. Sitaki kupinda pinda. Nataka kukuoa. Usiumie wala usiwaze na usinifikirie vibaya. Unajua yule ni rafiki. Rafiki ni mtu wa kupita. Kuna maisha, kuna rafiki. Labda nikuulize swali. Kati ya rafiki na maisha, kipi bora kwako?
Bora maisha.
Bora maisha, eh? Fikiria maisha yako. Kwa sababu yule ana maisha yake. Inawezekana ukaachana naye kiurafiki ukaja kupata mtu bora zaidi. Ukaja kupata rafiki bora zaidi ya yule ulionaye. Hapo liponi unahitaji kuongoza maisha yako. Nazungumzia kuwa na familia yako kuanzia mume, mtoto na kadhalika.
Wifi. Wifi. Wifi.
Vipi?
Safi.
Basi mimi sijui niende.
Subiri kwanza. Nataka nikuulize kitu.
Mhm.
Kakako alipoondoka alikuwa kwenye hali gani?
Mimi nilikuwa namuona tu ni mtu wa hasira. Kaja kule jikoni kanifokea, amesema kwamba yeye anatoka mimi nisitoke. Basi, kwa mimi nilikuwa nasubiri tu nyie mrudi. Kuna nini kwani?
Hapo kuna shida.
Mm?
Usijali.
Ila kutakuwa kuna tatizo hapa. Na nikisema nitoke. Hapana, subiri kwanza nikajue ndo nitaenda.
Mimi nataka kukuoa wewe.
Shem, mi naona unachukua maamuzi magumu kwa sababu ya hasira.
Hapana, mimi sizungumzii kwa sababu ya hasira. Mimi nafanya haya yote kwa sababu mimi nataka kuoa. Sasa siwezi kukaa muda mrefu bila kuoa.
Shem, unatambua kwamba mimi Habiba ni rafiki yangu mkubwa sana, na hili jambo unaona kama litawia ugumu. Siwezi shemeji.
Hivi shemeji, nikuulize swali. Yaani unashindwa kutengeneza maisha yako yaliyo bora kwa sababu ya rafiki. Je, huyo rafiki yako kesho anapokuwa hayupo, wewe unakuwa uko katika maisha gani? Hebu acha kuwa mjinga, tengeneza maisha yako. Si umenielewa? Tengeneza maisha yako. Rafiki yule umezaliwa naye tumbo moja. Halafu kwa nini uogope? Mimi ni shemeji kwa sababu ya urafiki wa huyu. Mimi sio shemeji kwa ajili ya ndugu zako, aidha mdogo wako au dada yako au ndugu yako yoyote. Hebu ondoa mawazo mgando hayo. Irudishe akili yako katika mfumo wa maisha yako. Nasema haya siko katika utani, nimenyooka na kuhitaji kwa sababu unaona una kila sifa, we mzuri.
Wifi. Wifi. Njoo kwenye shughuli yangu. Vipi? Ah. Oh. Yaani mimi unajua sijakuelewa. Tumekaa pale tunaongea, umeinuka unakuja chumbani, alafu pale kuna maneno ulikuwa umeongea, mimi sijaelewa. Kwani kuna nini?
Inabidi wewe ubaki kwanza.
Kwani kuna nini jamani? Mimi mbona hata sikuelewi, yaani tangu pale umeongea maneno mimi sijaelewa, unakuja hapa sasa unaniambia nibaki tena. Kuna nini kwani?
Mwana, kiukweli siko sawa. Yaani siko sawa, nimevurugwa, kichwa changu kimekaa, yaani hakiko sawa.
Pale kuna maneno umeongea mimi sijaelewa. Saa hizi sijui ngoja kuna vitu niweke sawa. Kwa hiyo mimi nafanyaje lakini wifi ah.
Nimevurugwa. Yaani kiukweli kuna vitu vinanichanganya, huwezi kuamini. Ila nitakwambia wifi yangu, usijali, sawa?
Yaani mimi bwana, yaani mimi mnanikera. Kiukweli tu mimi mnanikera yani. Yaani mimi muda wote nakaa nasubiria alafu unakuja unaniletea mada nyingine jamani, sasa mimi nafanyaje?
Nisikize wifi yangu. Na kuahidi sichelewi. Sawa? Sichelewi.
Mimi hata sijui ya kuja. Sasa mimi kila masaa oh sijui nini, sijui nini. Yaani safari yangu imeshakuwa na mkosi.
Mwana. Mwana.
Abe. Ehe, vipi shoga yangu? Mimi ndo naondoka. Yaani saizi mpaka saizi nishachelewa na naondoka. Sasa kiongozi na tuongee hata baadaye. Kwa hivi.
Ah, mwana.
Ash.
Mimi natoka kidogo.
Eh?
Nataka kutoka kidogo. Kwa hiyo naomba unisubirie kwanza. Nataka nitoke alafu nitarudi.
Hivi unajua kwamba wewe unajijali mwenyewe? Yaani mimi tangu asubuhi nakwambia kwamba mimi nina safari yangu. Nivumilie siku na majambo yanaweka sawa. Nivumilie siku. Saa hizi tena nikuvumilia utoke dakika 10. Hivi unajua kwamba unanigombanisha mimi na mpenzi wangu? Yaani unanikera kiukweli. Kwani unajijali? Kwani unajijali jamani? Mbona unanifanyia hivi?
Yaani mwana, mimi mwenyewe nina mambo yangu mengi yananisumbua. Yaani hata nikisema nikuelezee saa hizi hautoelewa. Kwa hiyo naomba univumilie dakika 10 tu, nikitoka afu narudi.
Sasa mambo yako yanakuhusu wewe kwa wakati wako na mimi kuna mambo yangu yananihusu mimi kwa wakati wangu. Kwa hiyo tukija kuniambia muda ambao mimi nitarudi, wewe naomba nivumilie afu mimi nitarudi sasa hivi.
Natamani nipate mwanaume wa kunioa. Yaani unajua nakuonea wivu sana wewe na mwanao. Mna maisha mazuri, yaani mnapendana, mna mapenzi, yaani kiukweli nakuonea wivu. Natamani nipate mwanaume kwa sasa hivi, nimechoka kuishi haya maisha. Haya maisha nimechoka, sio siri.
Rafiki yangu Mtandi.
Kiukweli mimi mwanaume wangu ananipenda sana sana. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata mwanaume ambaye ananijali, ananionyesha thamani kama mwanamke. Hakuna tatizo ambalo nitamwambia yeye akashindwa kulisolve, hakuna. Lakini sio kwamba wanaume wa kuoa hamna. Kwa wewe mi naona labda shida utakuwa nayo wewe mwenyewe. Kwani wewe si kuna yule Salehe wewe yule?
Salehe yupi? Salehe huyu Maginga? Salehe Maginga kunioa mimi? Sio muoaji we kaka. Salehe alishaniambia kama unahitaji kuolewa tafuta mwanaume akuoe, ila sio mimi. Bado ana mambo yake mengi. Hana muda wa kuoa kwa sasa hivi. Sijaona muoaji pale.
Wewe kuna kitu utakuwa unamkosea. Mbona yuko vizuri kijana wa watu hana hata shida?
Nimkosee nini? Sijamkosea chochote. Ila yeye tu. Salehe mimi nampenda, namuonesha mapenzi ya dhati Salehe mimi. Hamna ninachomkosea. Sijajua ni kipi. Huenda analogwa. Ila mimi najitahidi sana kumuonesha mapenzi. Yaani mimi hata sijui. Sijui kalogwa yule kaka. Huenda kuna mwanamke ambaye kashamweka moyoni mwake anahitaji kumuoa. Ila sio mimi. Sijajua ni kitu gani ambacho kinamfanya kinamtia ugumu sana kuja kunioa mimi. Sielewi.
Ni sisi lakini wenyewe tunapoyanga sana. Leo tunaingilia huku, kesho tunatokea huku. Mwanaume umekutana naye leo tu tayari unampa matatizo ya ukoo mzima. Anakuoaje sasa? Mpende, muonyeshe thamani, muonyeshe kwamba yeye mwanaume anahitaji kuoa. Unaanza kumwekea mambilinge mbilinge, anakuoaje?
Sio hivyo Halima. Mimi Salehe nampenda sana. Huenda labda anaweza akabadilika, lakini sijaona mwanaume kunioa bado.
Wifi yangu. Yaani saa hizi nakuahidi sichelewi. Nikienda tu narudi, sichelewi. Yaani dakika 10 ni.
Yaani ya mambo yako wewe ni ya kwako wewe kwa wakati wako wewe. Lakini kwa wakati wangu mimi lila kwangu lina muhimu kuliko hayo yako unataka kuniambia. Kwa hiyo hebu niache mimi basi niende. Kwa hiyo univumilie mimi. Mimi sichelewi jamani. Ah.
Hebu nivumilie wifi yangu. Saa hizi sichelewi, nakuahidi.
Basi kama unaenda nenda basi jamani. Nenda basi, mimi naenda katika safari zangu hapa. Yaani mtu yani yeye tu, yani yeye tu. Subiri natoka. Kaenda kwenye safari zake vizuri. Mimi kona mimi na safari zangu sasa anaanza kuniletea mambo meusi. Mimi jamani nafanyaje yani? Ukisikia kuachika ndo huko mimi mwenyewe penzi yenyewe nalibembeleza nimepata fursa.
Uwezo. Mimi na kiwili changu nitangojea. Ah, nitangojea mama.
Habari zenu jamani.
Salama. Safi.
Samahani, nilikuwa namuulizia mkaka fulani hivi mweupe mweupe anaimba, sijui naweza nikampata.
Ah, huyo anamuulizia Kimbe. Kimbe White.
Kumbe Kimbe. Ah, mimi nishamsahau, shanitoka mwanangu.
Eh. Sasa vipi? Unamrusha wewe au nimrushe mimi?
Ah, mwanangu, kwa jinsi nilivyovaa hivi.
Eh.
Mimi sinajua nimetoka pale maskani nikakuta viatu vya sister nikavivaa.
Basi fresh, ngoja nimrushe.
Wewe ruka naye.
Ngoja nimrushe.
Asante.
Ah, poa. Ah, poa poa.
Halo. Amna jamani. Sasa kwa nini mimi nikudanganye? Naanzaje kukudanganya jinsi ambavyo nakupenda? Ah. Hapana, usiseme hivyo umekosea. Yaani unakosea. Kuna mtu akufanyia hivyo lakini sio mimi. Halo. Halo? Hivi lengo nini ananifanyia hivi lakini? Yaani mtu ananifanyia kabisa hajui jinsi gani mimi moyo wangu unajisikia. Yaani wanajali tu maisha yao, maisha yangu mimi hata hajali. Sasa mimi upendo sasa hizi ndio kila kitu kwa Kimbe.
Hata sijui hata nafanya nini yani, hata sijui. Hata kisa nikisema niende sasa, hata kama nikienda kaka akirudi asiponikuta humu ndani.
Karibu.
Oya.
Ah, familia.
Kama kawa.
Kama kawa sana.
Fresh mwanangu. Asante. Mgeni wako huyo.
Ah, oh, mambo.
Safi vipi?
Fresh, karibu.
Asante.
Sister, uhusu ndo kuna mtafuta?
Eh, ndo huyo.
Oa, sasa mimi nachimba mwanangu.
Poa. Baridi mwanangu pamoja.
Poa poa mwanangu.
Poa, karibu bwana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo basi mimi nitoke hapo bodaboda naiacha hapa. Ukimaliza utanicheki.
basi poa, nitakustua.
Poa.
Ah, karibu. Karibu mgeni.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Queen. Najua wewe ni mara yako ya kwanza kuniona, ila mimi hii ni mara ya pili. Kuna siku nilikuwa napita na rafiki yangu, tukakuona ulikuwa unaimba sana. Kwa hiyo nilitokea kuvutiwa na wewe. Kiukweli nilitokea kukupenda.
Umetokea kunipenda mimi?
Eh, sasa unashangaa nini? Au una mke?
Hapana, sina mke.
Sikia, najua unafanya mziki. Kuhusu swala la mziki usijali, mimi nitakusimamia kila kitu, kwa sababu mimi nina biashara zangu, yaani hela mimi ninayo, na sihitaji chochote kutoka kwako zaidi ya kuwa na wewe. Nahitaji tu nipe nafasi.
Kweli unaniahidi utanisimamia katika muziki wangu?
Eh, hata ukitaka nikuhamishe hapa, niko tayari. Nahitaji tu nafasi ya kuwa na wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kweli
Kweli.
nimefurahi kusikia hivyo.
Tumpas ae yun
Kuna vitu nimevitambua katika mahusiano au katika nyinyi wanawake. Unajua, nimeishi na mke wangu muda mrefu zaidi ya miaka 3 4, lakini wewe siku moja tu nimeona utofauti. Yaani ni mwanamke mmoja ambaye unaonyesha kabisa una utundu wa asili. Yaani hapa bado penzi letu hatujalikoleza hivi, hujanipa baadhi ya mambo, itakuwaje?
Hamna, usijali, vitu vidogo tu hivi.
Kweli siku yangu imeanza vizuri, naona inaisha vizuri. Kweli siku yangu imeanza vibaya, lakini sasa naona inaisha vizuri. Aisee, nashukuru.
Bi Habiba, naona umetoka kula raha kwa Bwana Beka. Karibu. Mimi niko hapa na Bi Mtandi, tunapata furaha ya maisha. Nadhani ulikuwa hivi. Umetoka kwa Beka, umekwenda nyumbani, ukabadilisha nguo. Okay. Vipi siku yako imeenda vizuri eh? Nimekufuatilia, umetoka nyumbani ukisema unakuja kwenye birthday ya Bi Mtandi. Tumekwaruzana na mimi, hukutaka kunisikia kisa rafiki. Eh? Okay. Nimekufuatilia mpaka unaingia kwa Bwana Beka. Kakupokea kwa furaha pale, mmekumbatiana wenyewe mkazama ndani. Nikajiuliza na mimi furaha yangu nikaimalizie wapi? Lakini nikasema je, nipige story kwa Bi Mtandi. Nimekuja hapa kwa bibie mwenye birthday yake. Ninachoshukuru mimi kutoka kwako, siku yangu hii ya leo imenipa kitu kikubwa sana. Pia nashukuru kwa kupitia wewe leo hii nimeingia kwenye ukurasa mpya. Wa huyu ni Bi Mtandi, ni rafiki yako kipenzi sana ulioshibana. Nadhani alikuwa anakujua tabia zako vizuri, hata wewe unamjua tabia yake vizuri. Tuachane na hayo. Naomba leo nikutambulishe rasmi kuwa hapa unapotuona sisi, yani mimi na Bi Mtandi ni wachumba. Na nikupe taarifa au leo tuwekane wazi, mimi na wewe kuanzia leo, wewe sio mke wangu tena. Yaani nakupa ruksa ya kwenda kwa huyu Bwana Beka ambaye ni tulizo la nafsi yako, kipenzi chako, yule ambaye kwako ana thamani kwa kila kitu. Uende ukaishi naye, na mimi sasa nijipachike hapa. Huyu ni shoga yako, naomba ondoa shaka, mengi tumezungumza, nimemwacha rasmi, nataka kuwa na wewe rasmi. Nadhani tumeelewana. Nimekuacha rasmi. Bi Habiba sio mke wangu tena. Hii ni taraka ya mdomo, bado vitendo. Tunaweza tukarudi nyumbani tukamalizane. Bi Habiba, nakupenda sana, nakupenda mno. Nahitaji wewe utakuwa faraja wa moyo wangu na maisha yangu. I love you so much. Naomba uende chumbani ukapumzike. Niache mimi huyu nikamalizane naye. Mimi niombe kitu. Ninachoomba tutoke nje twende nyumbani nikakupe kilicho chako uweze kurudi kwenu.